Leo napenda nizungumuze kuhusu mapambo, kwa sababu wengi sana wamefata ushuhuda niliyotoa, wakasikia mambo niliyosema ndani, wakabarikiwa na wakanipigia simu. Ni wengi nimepata masimu za watu huku na huku, wananiuliza, dada Anjelani, utuambie vizuri kuhusu mapambo. Kweli wakanambia, je, mapambo ni zambi wala sio zambi? Juu hivi tunakuwa hapa dunia ya leo, kuna watu wanajipamba na kuna makanisa zenye zinasema kujipamba sio zambi, na kuna wapastere wanasema kujipamba sio zambi. Ukiangalia ingine ngambo, kuna wapastere wanasema kujipamba ni zambi, na kuna watu wanasema kujipamba ni zambi. Sasa tulishakuwa tunakosa tuende kushoto, tuende kuume, tunashindwa kwa tutaanzia. Na njoo watu wengi wananipigia simu, dada, utuambie, je, mapambo ni zambi wala sio zambi? Kweli kungambo yangu nawaambia, na njoo maana napenda niseme, labda itakusaidia na weye ujue, je, mapambo ni zambi wala sio zambi. Kungambo yangu binafsi naweza kuambia mapambo ni zambi. Kungambo yangu binafsi, labda kwako tasema sio zambi. Nakwambia kwa kungambo yangu binafsi mapambo ni zambi. Kwa nini nakwambia mapambo ni zambi? Mimi peke nilikuwa nakatala kusema kwamba mapambo banasema ni zambi, nasema hapana, mapambo sio zambi, kwa sababu mtu anajipendezesha, mtu anajikamata vizuri, mapambo sio zambi. Kweli hapo Sange, mnajua Sange, mie njo nilikomalia, napendaka kusema Sange njo makao yangu. Wenyewe wanajua Sange iko pembeni, kama unatoka Uvira unaenda Bukavu, katikati pale kuko Sange. Na wenyewe wapajue mzuri ni fasi kuna kwaka miwa, kuna kwaka nyama ya kuchomwa ya mbuzi, kuna kwaka mahembe pale kwa barabara, njo Sange kwenye mimi nilikomalia. Sasa mimi nilikuwa Sange. Mama yangu ni muombaji. Watu wengi wanamjua Mama Anyesi, kama unamjua Mama Anyesi ndio mama yangu pale Sange. Mama alikuwa ananiambia, mtoto wangu, mapambo ni zambi. Unajua mama ni muombaji na maombi yake kwenye alikuwa anaomba, ukikuwa unasuka, ukikuwa unajipamba, ukikuwa vyovyote hauwezi ingia mu maombi mpaka ubomole nywele, ufunge kitambala njoo akuombee. Sasa na mie nilikuwa niko fie, unayoa kazi ya bufie, unapenda ujipambe, ujipendezeshe mwili. Mama alikuwa ananiambia, Anje, acha kujipamba, acha kusuka. Sikuwa najipamba vya hatari, watoto ya Mungu, hapana. Ila kitu nilikuwa nafanya usiku, nitalamuka nani, usiku ikifika saa ya kulala, ninakamata nasuka nywele yangu mie peke na mikono, nafunga kitambala yangu, ili busubuhi ikifika nichanue, nipendeze, niende kumasomo. Juu nikalifie siwezi jikamata kama ile kwetu wanasema usijikamate kama mbuzi mbuzi. Basi kumbe ile nilikuwa nafanya, lakini haikuwa inampendeza Mungu. Nilikuwa nasuka busiku, nafunga kitambala, busubuhi na bomola, naenda kumasomo. Mama ananiambia, Anje, hiyo yote ni zambi, acha kusuka nywele, Mungu hapendi vya kusuka nywele. Nasema mama, kama mtu anajisukia tu usiku anabomola usubuhi, zambi iko wapi? Basi kweli nilipingaka sauti ya mama kusema mapambo ni zambi, nilipinga. Nikaendelea yangu kuwa nasuka hiyo nywele kila siku kila siku. Sikia sasa, siku moja nikaona ndoto. Wakati niliona ndoto, naona Demai Riziki kuko dada nani, Demai yangu ni Nyeme, anaolewa na kaka yangu Kariste Burundi, iko na dada yake Riziki. Sasa ule dada Riziki alikuwa nasuka nywele mzuri, nikaona kwenye ndoto anapendezesha kabisa nywele bie sana. Na mie nilikuwa nafundika yangu hivi ya mikono. Mie nilikuwa nafundika tu ile sakamba bya hivyo hivyo niseme. Basi nikapita naona, naanza mwambia da Riziki, Demai Riziki unapendeza mundoto humo. Nikasikia sauti wananiambia hivi, ase Anje, kwa nini huko nasema huyu anapendeza, sema alisukiwa mzuri juu aliingia msalo? Weye huyu mwenye anaingia msalo kusuka na we mwenyewe unajisuka munyumba, mwe wote njia hii moya. Kwa sababu mtu akikuya anasema wote wenyewe wanasukwa bapite hii mstari, nawe pia utakuwa ndani. Nikashituka mwa hiyo ndoto. Kasa hii ni ndoto tu kawaida. Nikapuuza. Nikaendelea yangu mie vya kusuka.
Siku nilikuya acha vya kusuka juu mtasema Anje asukake, mie kweli sisukaki. Siku nilikuya acha vya kusuka, nilikuwa nalala kabisa mundoto, niko na hiyo nywele ya kusukiwa, naona kabisa nilifundika usiku nikalala mundoto, nikaona niko kumufreji, watu wenye wanaishi Sange wanayoa mufreji ya Sange. Nikaona niko kumufreji, tuko na wengine tuko tunakoga pale pale pale, nikaona amvio inakuya, nikaona ni amvio ya Kabila inakuya ya presida. Tukaanza lalamika, oh, amvio ya Kabila inakuya. Tukaona sa vile hiyo amvio iko naenda kuvita, inaenda Rwanda, seme iende pigana vita. Pale pale tuko tunashangilia, si amvio ya Kabila inakuya, inakuya, inakuya. Amvio ikwenda kwenye iko naenda, ikanigeukia mie. Pale ninigeukia mie, ikanipiga masasi. Sasa nilipiga masasi pale pale nikakufa. Mie naona gisi mimi nakufa, damu inanitoka mkinywa. Nasikia watu wanaanza lalamika, Dafilo, Dafilo mukuye mbio. Bakaanza ita dadangu, mukuye mbio, Anje anakufa. Bakaenda ita kaka Kariste, kaka Kariste, mukuye mbio, Anje anakufa. Bakakuya mbio, lakini mi naona gisi mi nakufa, najiona. Bakakuya kunikamata mbio, bakaninyangula paka kwa mama. Mama Anje anakufa. Mie najiona gisi nakufa, silamuke, najiona vile mi nakufa. Pale pale nikaona sasa mi naanza enda njia ya kwenda mbingu. Kule kwenye nilienda, niliona bariere banafunga mulango. Wakati walifunga mulango, wakanambia Anje hautaingia hapa. Nikasema kwa nini nisiingie? Ase tizama kichwa yako venye uko navyo mkichwa. Nilikiangalia mkichwa nikakutana ile benye nilala nafundika nywele. Aseme hauwezi ingia hapa. Nikasema hapana, hapana, mimi napasha tu niingie. Siwezi itika nisiingie mbinguni. Mnaona mimi namtumikiaka Mungu. Siwezi itika. Naendaka napanda milima nashuka mabonde juu mie niko mwimbaji tangia ningali miaka 3 namwimbia Mungu paka leo. Nasema naendaka Ndunda na migulu kwenda kuimba, naendaka Kiliba na migulu, naendaka Uvira na migulu, kwa sababu mi napendaka sana kuimba juu kwetu magari somewhere mumkutano nasikia hakuna hata gari ya maana kupata magari, hakuna hata gari ya kusema uende. Samwa tunapata magari na ingine saa magari hakuna, lakini tunasema hata magari hakuna, tutaenda tu na miguu kuimba. Sasa nikasema munanikatalia niingie ufalme wa mbingu, nitaingia. Wakanambia haiwezekane, rudia. Nikasema nirudie, rudia ile manywele yako ile ulala nayo hairuhusiwa kuingia ufalme wa mbingu na ile kusuka nywele. Nikasema muniache niingie, aseme hapana. Nikasikia sauti, Anje, Anje, inatoka kule mule kwenye wananifungia mlango nisiingie. Haukumusikiaka mama yako. Mama yako alikuwa anakuambia kusuka nywele ni zambi, mapambo ni zambi. Haukuwa unamusikia, unampinga. Sasa angalia kazi mingi ulitumikia Mungu. Leo tunakukatala, hautaingia hapa juu ya ile mapambo. Ye watoto ya Mungu. Nililia mubusingizi, nalia, bana nambia rudia. Nikaona mimi narudia, nikashituka mdoto. Yo, kumbe nilikuwa mdoto. Naanza lia, nakimbia kwa mama. Mama, mama, sikia habari mama. Mama, kumbe hii kusuka ni zambi mama, nisame mama yangu, nisame. Nikaanza piga magoti, naanza lia, mama nisame. Angalia vile vilikuwa mndoto mama, niliona nakufa, naenda mbingu wananikatala mama. Mama yangu akaanza niambia mndoto, Anje usiki yake. Nilikuwa nakwambia acha vya kusuka. Hausikie, bora we peke Mungu anakuonesha. Pale pale mama yuko ananiambia, nikapita na shituka. Kumbe banduku sikuwa siashituka. Maana nilala mara pili mndoto ya mara tatu ndio mimi nashituka sasa mndoto. Nikasa yo, nikaanza kimbia kwa mama. Mama nikamlamusha sasa mama mudunia sasa. Mama sikia gisi nalota mama. Mama nalota hivi, naona mbingu bana nikatala mama. Yesu ananikatala sasa sitaingia, sitaingia mama juu ya hii manywele. Nikapita nakamata kichanuo banduku. Nilikuwa sa musazi, machozi niko nalia. Juu naangalia kazi mingi nishamtumikia Mungu. Kweli tuko wanadamu, ndio mtu anaangalia kazi gani ushamtumikia Mungu. Kweli mie kusema kumigulu yangu nilishakatumikia Mungu na kumwimbia na sauti yangu nishaka mwimbia Mungu. Nikasema Mungu wangu, nikalia na sa Mungu we. Nikapita nakamata kichanuo, nikabomola nywele zote zote nikazibomola. Na tangia pale siyaongezaka kusuka nywele yoyote mkichwa yangu haiwezi pita mkichwa yangu. Basi nikaacha kusuka.
Tangia pale mkichwa wangu bwana mpaka leo mupitake nywele. Nikasema hivi sasa nikofie banduku. Nianze bakia na nywele ya hivi, acha nikuwe natia basi tu hata mazazu tu basi na vigudi natia. Nikaanza kamata mazazu, natia zazu, natia na vigudi napendeza fie wa mwabu. Mama ananiambia anje tena unaanza na hiyo mazazu. Achana na hivyo vyote mapambo. Nasema mama, Mungu alionyesha ni kusuka nywele ndio zambi. Lakini zazu sio zambi, acha nitie zazu. Nilikuya lota ndoto, naona banduku munisamee tu niseme juu ni ushuhuda, na mwenye ataisikia asikie, samo itamsaidia, na mwenye atapuuza haya juu ni watu mbili mudunia tuko, wenyewe watasikia watasema hii ni ukweli, na wengine watasema vya uongo hivyo, kusuka sio zambi wala kujipamba. Niliona ndoto banduku, naona niko na nyamba mavi, ikitaka kauka ingine mavi una nyamba yulu. Inataka kauka ingine mavi una nyamba yulu. Inataka kauka ingine mavi una make malundo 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 ya mavi. Batoto ya Mungu musikie. Utasema hii jua nini anasema, nataka nikwambie zazu. Akanambia maana ya hiyo ndoto. Zazu yenye uko natia nje. Kama inataka kauka, zazu inakuwa mkichwa kama mwezi mwa miezi mbili, unaona zazu yangu inaisha, bule manywele tena bunaanza ota, acha nitie retush. Unatia retush. Maana yake ile zazu haikauke. Uko natia zazu ni mavi, uko na nyamba yulu ya ingine inataka kauka, ingine unatia yulu, inataka kauka, ingine unatia yulu. Maana yake ni ile zazu uko natia, ikitaka kauka nywele naanza ota, unatia retushe. Ikitaka nywele naota inaota inataka nani kuisha, unatia ingine retushe, njo uko na nyamba mavi juu ya mavi. Nikasema hata bongo hiyo. Nikapuuza watoto ya Mungu, nikaendelea kutia nguo zazu. Nasema hiyo ni bongo tu, zazu haina zambi. Nikaenda niko nasoma sasa, nikaenda somea Uvira kwa shangazi yangu pale Kalamabengi. Nilikuwa nasoma hapa, niko 4 MHP. Niko nasoma pale, na mnajua kazi ya fie, ukishafika mkati unapaswa tu jipendezesha, utajikamata mbuzi mbuzi. Nikaendelea vigudi yangu na zazu yangu. Jo ilikuwa nywele kusuka hapana. Siku mwasa nikalota tena ndoto. Nikaona benye wanayoa Uvira, nikaona kutokea Kavimvira paka Kalimabenge paka kufikisha Kalundu, mistari mbili ya banamuke bazuri banasimama mwele mistari. Ile mistari banduku, mwenye alikuwa anavala kitambala hakukuwa mwele mstari. Lakini mwenye alikuwa na zazu alikuwa kwa ile mstari. Mwenye alikuwa na rouge baiser alikuwa kwa ile mstari. Mwenye alikuwa na tilo alikuwa kwa ile mstari. Mwenye alikuwa na mesh alikuwa kwa ile mstari. Mwenye alikuwa kila mapambo ya dunia, unajua tu hii ni mapambo ya dunia, alikuwa kwa ile mistari mbili. Mstari mbili ya mrefu, banamuke bazuri. Nikaanza sema, ai, banamuke bazuri wanatokea wapi? Nikasikia sauti bananambia, anje abo banamuke abo banatawaliwa bote na nani na soda. Bwana yabo ni soda. Nikasema bwana yabo ni soda. Nikaona mishtuka, nikaenda kwa mama, kumbe niko mwingine ndoto. Nikaanza mwambia mama, mama unaweza ona habari? Niliona hivi, niliona hivi, niliona hivi. Nikaambiliwa hapo banamuke wote wanasimama kwa ile mstari banatawaliwa na soda. Mama kapitana ananiambia, mama yangu sio soda mwenye uliona. Soda mwenye alitawaliwa vale ni soda wa shetani. Nikasema mama, ase ukilota soda ni shetani anawatawala. Nikasema mama hapana. Nikasema huyu manake huyu soda. Nikapita naona pembeni yangu kuko mwanaume na bunduki, soda wa dunia. Na nikamwambia mama, mama tuko tunasema ba soda hapa, kumbe soda iko pembeni yetu. Mama kanambia anje haiko soda mnaona wa dunia. Abo banamuke banatawaliwa na shetani. Huyo shetani ndio anawatawala mudunia. Ukiona mwanamke yote anajipamba, ujue ni shetani anamtawala. Ni shetani ndio anatawala hao wanamke wote wa mapambo. Uniambie mwanamke gani uliona pale iko na kitambala? Ule mwenye anayuaka mudunia hajipambaki, hakukuwa mwa ile mstari. Ule wowote anayua anajipambaka alikuwa kwa ile mstari. Baka anambia anatawaliwa na soda, na ni soda ni shetani. Kumbe niko nasema ningali mwingine ndoto, njoo nikashituka sasa, kumbe ni mwingine, nilikuwa mundoto tu. Nikasema muone maajabu banduku.
Manake na mimi natiaka zazu natawaliwa na shetani. Yesu wangu nisamee. Nilikimbiaka banduku benye walikuwa Uvira, bashangazi yangu bakikumbuka wanaweza sema hii story ni ukweli. Nilitaka kaka yangu kaka Wembo. Iko alikuwa pale Uvira. Nikamwambia kaka kuya mbio kaka. Nikamwambia kamata sizo kaka yangu nikate hizi nywele, nikate. Ni heri niingie na mugulu moya wala niingie niko mubaya, bora niingie ufalme wa mbingu kuliko kuingia sena mazazu napendeza duniani niende kuzimu. Nikate nywele. Akanikata, wakaanza kunicheka. Wewe fiona katisha nywele kipana, nasema venye niliona siwezi tawaliwa na shetani. Hapana, hapana, mapambo wananiambia kila siku ni dhambi. Lakini vile Mungu ananionyesha sitawaliwa na shetani juu ya mapambo. Nikaviacha. Nikawakia vile mpaka gisi nilifika na naolewa na bwana yangu, bilifika tunaishi mbunyumba, mie sijipambake, siti yake mazazu, siti yake kila kitu watoto ya Mungu. Ikafika probleme, bwanangu naye akaanza. Mimi nasema ushuhuda hii ni ya ukweli juu utasema hii ni uongo, ni ukweli watoto wa Mungu. Kama utajipamba, ujipambe, usiseme Anje alikukataza kujipamba, hapana. Kama utajipamba, jipambe. Lakini kama utakatala, ukatala. Lakini mimi kungambo yangu nakwambia mapambo ni dhambi juu nilioneshwa. Bwanangu akaanza niambia, mama Merci, ayo utajikamata hivi. Mwanamke anapaswa apendeze, mwanamke hawezi jikamata hivi, mwanamke anajipendezishaka, uzazu, nywele unapendeza, unaonekana mwanamke. Nikasema hata hivi niko mimi napendeza tu, hata mniangalie bandugu yangu, hata hivi niko mimi napendeza tu, sio zazu wala mameshe ndio itanipendezesha. Lakini bwana ikakuwa fuyo, oh, tia nywele zazu, usikamate nywele hivyo. Nikasema Mungu wangu, acha nikasema hivi wanasemaka juu watu wanasemaka kama Bwana anakuambia kitu unapaswa usikie, kama Bwana anakuambia ujipambe unapaswa usikie, umusikie kweli. Watoto ya Mungu ndio unaweza msikia, lakini uangalie kile unatii Bwana kama ni kitu cha kukupeleka mbinguni. Lakini kama ni kitu kenye unaona hiki ni dhambi, hauwezi tii. Aseme Bwana akwambia kunywa pombe, juu mimi nakwambia na wewe kunywa, hauwezi. Unapaswa angalie Bwana akinambia twende kanisani, akinambia vitu vya Mungu ndatii. Banduku nikasema acha niitike tu. Mie ule nikasema mie sitaenda kusalo, nikatumana udemai yangu. Uende niuzia zazu kule kusoko. Nikampa franga kaniletea zazu. Akanitilia pale, nikakamata mie peke nikatia zazu mkichwa, nikachanua nywele, nywele zikapendeza kweli. Bwanangu sasa alikuya, jua alikuwa échangere, sasa alitoka kwa échangere yake akafika. Sasa mama Merci, hivyo ndio napendaka mwanamke. Mwanamke ni mpambo, mwanamke anapendeza, akafurahi kweli. Angalia, Bwana ndio alifurahi, sio Mungu alifurahi. Nikasema basi ndafanya banduku, ile siku nililalaka mubusiku, niligeukaka shetani juu ya ile zazu. Niliona niko naenda njia ya kuzimu, mimi peke najibeba njia ya kuzimu bila mtu kunambia. Pepo iko nanibeba banduku kuzimu, hautangoyaka aseme mtu aseme mie nitaendaka kuzimu ndakatalaka. Utaenda tu hata upende, utaenda tu. Niliona niko naenda na mie sipendi, nabebewa na upepo juu ya ile zazu nilitia mkichwa busiku, niligeuka shetani naenda mie peke naanza jibeba kuzimu. Nikaona mtoto wangu Mercy, hapo nilikuwa ningali zalo mwa Mercy nilikuwa naye. Nikaona Mercy, mama ananiambia usimjongelee huyo amfanane naye. Juu uko naenda mvitu vya giza, Mungu alishakukataza usikie. Wende wende wende. Nikaona na mama alinikata. Nakwambia hivi banduku ya Mungu, banduku yangu. Kuzimu kutaingia kila mtu binafsi, hata mama yako ni muombaji hawezi kukusaidia. Hata bwana yako kama naombaka sana hawezi kukusaidia. Kila mtu atauchukua muzigo wake mwenyewe. Niliona mama na wende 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 kabisa. Nikaona Mercy naanza lia, mama nipe mtoto wangu, ase amchangana na huyu mtoto. Mama akakamata mtoto, nilienda nikageuka shetani, niko naenda juu ya zazu nilitia mkichwa. Nilishituka mwa hiyo ndoto watoto ya Mungu. Nilipiga magoti nikaomba Mungu wangu nisamee baba, ulishaniambia vitu vya kujipamba sisikie. Banduku nilishtukaka. Bwanangu hapo alikuwa alishaenda kukazi yake la mkiaka kule kuweshanjere. Nikaita Amuri. Ni garso anaishi naye pale Sange, tulikuwa majirani, ni rafiki yake sana bwanangu. Nikamuita Amuri kuya, mbio Amuri akakuya. Nini mama Mercy? Na Amuri nikate tu nywele benye nililota, siwezi kosa mbingu juu ya mazazo. Mungu alishaniambia sisikii.
Akakamata nani za kisizo akanicheka, nikamwambia kata tu, bora niingie na kipara mbinguni kuliko kuingia na manywele mkuzimu. Juu mimi naogopaka kuzimu, watoto ya Mungu. Sitakake hata nisikie kuzimu, sitakake kwa jina la Yesu kulaniwa kukuumbiwa juu yangu. Akanikata nywele zote. Sasa mwanangu alitoka ukazi akafika, sema mama Mercy, nini ulifanya tena wewe? Nikasema hivi, baba, ulinipenda na hivi hivi ulinipenda. Kama nilikuwa mzuri ulinipenda na uzuri wangu. Kama niko mubaya, Mungu ananipenda tu. Bora nifurahishe mapenzi ya Mungu kuliko niingie na mapambo kuzimu. Tangia pale watoto ya Mungu nikakoma kusuka nywele, nikakoma kutia zazu, nikakoma kujipamba. Tangia pale nikasema Mungu unisamee. Na ndio maana mimi natoa hiyo ushuhuda, hiyo maneno ya kujipamba. Juu wengi wako wananiuliza, Danje, kujipamba nako ni dhambi? Naona wengi wananipigia simu. Sasa nimetoa ili niwasaidie. Wenyewe watasikia hii ushuhuda. Kama ni nzuri wewe uisikie, sio ni kama vitu nililota. Uisikilize na wewe dada. Kama utaamua kuacha kujipamba uache. Kama utaamua, juu katika Biblia nasema wenye kutakaswa wazidi kutakaswa. Na Biblia nasema na wachafu wazidi kuendelea na uchafu wao. Sasa hii ni uamuzi tu, mimi natoa kama vile maono yale Mungu amenionesha. Na wewe ukisema huyu dada amesema ya uongo, haya. Na wewe ukisema huyu dada amesema ya ukweli, haya. Sasa wewe peke ni kuamua. Kama utaacha kujipamba uache, kama hautaacha uendelee. Juma kanisa ni mingi, wengine wanasema sio zambi na wengine wanasema ni zambi. Sasa mie kungambo yangu njoo kisi nimeoneshwa, na njoo vile siwezake kujipamba, na njoo vile najua kujipamba ni zambi, watoto wa Mungu. Hata hivi angalia tu kitambala mimi nafunga. Si mnaona tu mimi napendeza. Ukijivalia kitambala yako mzuri utapendeza. Ukichanua nywele yako usijishike tu uchafu. Hapana kusema Anje alisema kujipamba sio ni zambi, hapana. Ujipambe, ukoge, utakase mwili yako, upendezeshe mwili yako, usijiache na uchafu ukanuka. Asema alisema kujipamba sio ni zambi, hapana. Mtu anakoga na pakala sabuni anajipendezesha. Unapendezesha mwili yako, lakini vile vyote venye unaona hivi haviko sawa, visinibebe kuzimu, achana navyo. Na kuna wengi wanajua kama ni zambi, lakini shetani alishawapotosha watu wengi, amewabeba watu wengi, wanasahau, wanakuwa wapuuzi. Hata akisikia hii maneno atasema hiyo ni upuuzi tu, ni shetani amebeba watu wengi. Lakini dada kwenye huko, mama kwenye huko, uangalie kweli kama ni mzuri hii maneno yenye nakwambia, uamue. Kitu nakushauri, achana na mapambo, achana na mapambo. Juu kuna wengine hata mapambo ishaka babeba, muda wa kuingia kanisani hawana, muda hata wa kupika chakula hawana. Wakijipamba ni maana yake wanajiona wao njo dunia nzima inakuwa ni wao. Na ndio maana Mungu yuko nakataza mapambo. Na uangalie ingine example dad, ulishakaona mtu akakufa bakamuzika na manywele? Ukikufa tu direct, ulikuwa nasukiwa nywele direct, banabomola hizo nywele. Kwa nini hawawezi kukuuzika na hizo nywele? Manake hizo nywele Mungu tu anaonesha kama ni zambi. Kumbe achana na mapambo, tuende mbinguni. Neno hii utakapoisikia ikubariki na wewe kupitia jina la Yesu, amen.